Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaelezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Adiyat. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman katabaha wa amsakaha indahu amina min almakhafu wa tayassara lahu rizq. Mtume anasema man katabaha, mtu yoyote atakayeandika hii Suratul Adiyati, wa amsakaha indahu, kisha akakaa nayo kwenye mfuko wake, basi amina minal makhawifu, vitu vyote vilivyokuwa vinamtia hofu mtu huyo, basi atapata amani, havitomtia tena hofu. Lakini sio hilo tu, watayassara lahu rizqa, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi wa kupata riziki. Wala adiyati dhabha, ukichukua karatasi kisha ukaiandika yote mwanzo mpaka mwisho, iwe kwa peni au kwa zafarani, kisha ukishaandika mwanzo mpaka mwisho ukaitia katika mfuko wako, kisha nenda katika kazi zako, nenda katika majukumu yako, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuondosha hofu ya kule unapokwenda, na riziki zako Allah atazifungua utakapokuwa unaitumia hii sura. Iandike mwanzo mpaka mwisho kwenye karatasi, kisha ile karatasi tia katika mfuko wako au katika mkoba wako. Ndo akasema waman katabaha, mtu atakayeiandika hii sura, wa amsakaha indahu, kisha akakaa nayo mwenyewe au kaitia mfukoni, basi amina minal makhawifu, atapata amani na vitu vinavyomtia hofu. Watayassara lahu rizqa, na pia mtu huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi wa kupata riziki. Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndiyo mafundisho ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuelekeza nayo. Usisahau kusubscribe hapo chini ili kila darasa ninayoituma wewe uwe wa kwanza kuipata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.